Okay bana, kukosekana kwa Dogo Janja Samet panafanya familia nzima ipate kuwa na wasiwasi. Bibi yake alimwambia, mjukuu wangu, niko na wewe bega kwa bega. Ila ghafla bwana mkubwa Yavuzi alimpata kumpigia bibi Aziza na akamwambia hivi, sasa nishajua nini mlichopanga na sitaweza kuruhusu hicho kitokee. Ukitaka ili uweze kumwona mdogo wako njoo peke yako. Kisha akamtumia address. Bibi kwa lile wenge na ile hofu, kwa kweli ambaye ni peke yake, ikabidi tu aambie wenzake kwamba nimeambia niende peke yangu. Bwana mkubwa Yavuzi akamtumia tena video nyingine ya bwana mdogo Samet akiwepo porini anaomba msaada. Samet, hapana jamani, inabidi tu tufanye namna yote tuweze kuondoka. Na nje sasa alikuwepo Lindo ni bwana mdogo Yusufu. Kwa hiyo Zelia akatumwa aende akamlagai Yusufu ili aweze kutoka, naye Melissa akaambiwa aende akatafute funguo ili waweze kutoroka na gari la mjomba wake. Kweli bana, yule bibi Miss Pevel akamwambia jamani, natakia safari njema. Melissa akaanza kufanya kama vile alivyokubaliana, akaanza kuchukua koti la mjomba wake na kuanza kulipekua. Mama yake Yusufu akamwambia, mwanangu, mmeshampata Samet? Akamwambia bado. Akati amepata ile funguo, bibi yake akatokea, ambia wewe unafanya nini? Amna bana bibi, nimekuja tu kuangalia, sijakuelewa unatafuta niambia hilo koti nimelivaa tu naenda huko jitetea tetea kwingi. Ambia vipi kuhusu Samet? Ambia bado sijampata, acha kwanza niende kaangalie kama umempata au la. Mwisho wa siku sawa, kile kibinti Melissa kikaondoka, bibi yake hakutaka kuhoji chochote. Sasa ikabaki zamu ya bibie Zelia kumtoa bwana mkubwa Yusufu hapo lindoni aende zake ili aweze kutoroka. Kweli bwana Zelia akafika pale, akabidi sana mwambie bwana, nahitaji dawa, nataka niende kachukue dawa pharmacy, kama hutaki acha niende mwenyewe. Yusufu kwa kuwa alijazwa maneno matamu matamu, Yusufu ilibidi tu amwambie bibi yeye abaki, acha yeye akachukua dawa. Akati ameenda kuchukua dawa sasa, Melissa pamoja na wenzake wakapata upenyo wa kutoka nje. Melissa akaambiwa nenda akachukue gari ili waweze kuanza safari. Dada Aziza akamfuata mdogo wake chumbani kwake, bali alikuwa amelala na kumbusu na kumwambia, mdogo wangu nakutakia usingizi mwema. Akati na mbusu sasa, mama yake Deva akamwambia, mwanangu unaenda wapi? Unaenda kwa Yavuzi? Anambia ndio, naenda kwa Yavuzi. Tafadhali nakuomba usimwache bali peke yake. Akamwambia sawa, usijali, safari njema. Aziza akamtazama mdogo wake kwa mara ya mwisho. Hasa huku chini bana, bibi Melissa akaambiwa aondoe gari haraka sana ili wasije wakashtukiwa. Akati anaondoka, Imras akawaona, anambia hii Melissa umepata wapi leseni? Akaondoka. Hasa bwana mkubwa Yusufu akamuona Imra na tasbih ya mjomba wake akaanza kumzingua. Tasbih umetoa wapi mpumbavu? Wewe unamsaliti wewe. Wewe utakuwa unafanya kazi na Yavuzi. Mshtukia shtukia sana. Bwana mkubwa ambaye jamani mimi sisiki chochote bana. Hebu Yusuf niache bana. Sasa Yusuf akamwambia Imra, wewe kuna kitu nakitafuta. Imra alishtushwa baada ya kusikia kwamba Samet ametekwa na Yavuzi. Sasa Imra kwa kutokana na zile furaha za habari zilizopewa akaambia, sikiliza, Melissa amechukua gari la kaka Hashmit na ameondoka nalo. Sijui ameelekea wapi na amechukua na wenzake wameondoka. Sasa bibi Bahari alikuwa na buya ya pombe ili aende kwa bwana mkubwa Yusuf. Huku mama yake alikuwa anafanya kazi za ofisini kama kawaida yake, akawa anajaribu kuongea mipango yake ya kazi. Akamwona binti yake ameshuka. Binti yangu, uko sawa? Akaniambia mama niache, kama ni kuhusu dawa nishakunywa, wewe usio na wasiwasi na mimi. Bibi Bahari akaondoka zake.